Yani.
Ni kilio cha mtu mzima kutoka kijiji cha Namikupa wilayani Tandahimba, ndugu Isa Nampali, sio jina lake halisi, ambaye amekimbiwa na mkewe Hidaya Kamtindi, nalo sio jina halisi, aliyedai amechoshwa kuishi kwenye ndoa kwa takriban miaka 3 bila kupata tendo la ndoa kutoka kwa mumewe.
Mnamo mwaka 2014 ndio nilipoingia kwenye ndoa. Ndoa nilifunga ya Kiislamu. Katika kufunga ndoa yetu tuliishi vizuri na mume wangu, maisha yenye amani, furaha na upendo. Nilibahatika kuzaa mtoto wa kwanza ambaye ni Ibra Mkwenda. Tukamlea. Baada ya kufika miaka 5 nikashika ujauzito wa pili. Katika ujauzito wa pili mimba yangu inafikia miezi 6. Baada ya kujifungua yule mtoto nilimlea, baada ya kumlea miaka yote miwili. Ile swala katika kumhitaji mume wangu sasa kindoa, mume wangu bado ikawa hayuko sawa. Baada ya kumuulizia kwani ratiba zinaendaje za humu ndani, akaniambia mke wangu mimi siko sawa, nguvu za kiume hapa naona hazipo. Tukafanyaje? Tukahangaika hospitalini kwa ganga kienyeji. Kwa baada ya kuhangaika hangaika nilikaa miaka 3 kama na miezi 4 hivi, ratiba bado hazijakaa sawa. Nilivyoona haya mambo ni mazito kwangu, nikashirikisha familia yangu, wajomba zangu, kaka zangu na mama yangu kwa msaada zaidi. Baada ya hapo tukahangaika hangaika kwa waganga, yani niseme kwa waganga wa kienyeji na hospitalini kwa madaktari. Baada ya tiba kushindikana, mimi nikaona bwana, mimi mazingira haya sitoyaweza kwa sababu mimi bado msichana na kama kuvumilia nimevumilia.
Una umri gani?
Be?
Una umri gani?
Na umri wa miaka 31. Baada ya kuvumilia vumilia, kwa hiyo hapa mimi nifanyeje ili mambo yakae sawa, kwa sababu kwanza kukuchiti sitaki. Binafsi bado nilikuwa nahitaji ni wale wanangu kwa amani. Kwa hiyo sasa ilivyoshindikana, na mume wangu pia alikuwa ananipenda. Vile kumwambia bwana tuachane alikuwa hataki. Kwa hiyo nikimwambia vile ndo alikuwa ananishika na kunipiga. Alishawahi kunipiga mara 2. Nikaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akanipa ile barua, nikaenda hospitalini, pia akanishauri niende polisi, ila kwa vile tulishakaa naye na nishazaa watoto sijataka kwenda kituo cha polisi, tukazungumza akaisha. Ila kwa vile mazingira yale yalikuwa vile vile ndani, kwanza mume wangu alikuwa hajiamini, je, mke wangu uvumilivu unamkutaje au kuna mtu upo naye? Kwa hiyo baada ya vile na yeye alikuwa hajiamini, na pia mimi nilipoteza furaha ya ndoa. Nilikuwa sina amani, sina raha. Usiku pia nilikuwa nalia kwa sababu muda mwingine nikimhitaji mume wangu ndo hivyo simpati, na yeye anahama naenda kulala kule kwa yule mtoto mkubwa yule ananipa raha hivyo hivyo. Mimi nilivyochoka nikasema ngoja nifanyeje, nitoke. Nikatoka nikaenda zangu mjini. Pia baada ya kuwapa, kabla ya sijatoka niliwapa taarifa wajomba, ila kwa vile tulikuwa tunaishi kwa amani, kwa upendo, sasa na wao wakashindwa kufanya maamuzi ya kusema bwana mtu mtoe huyu, hata kama walijua sheria inaendaje. Akasema bwana mjomba vumilia, ila nikiwauliza bwana nivumilie mpaka lini, majibu na yakosa. Na anasema na mimi bila kuishi na mke wangu siwezi. Kwa hiyo nilivyotoka niliwaacha watoto, kwa sababu mimi mjini sawa kuna ndugu zangu, ila siwezi kufikia kwa ndugu. Nikawaacha wale watoto. Huyu mwingine Ibra mkubwa na miaka 10, sasa hivi ni darasa la 5, na huyu mwingine Sabri ana miaka 5. Nikawaacha nikaondoka. Nikasema kwa vile naacha kwa baba yao sijawatupa. Nimeenda nimekaa kule nimehangaika hangaika. Baada ya kusema sasa hivi kitengo kidogo nacho, nikamwagiza yule mdogo, ila akasema bwana mimi sitaki, kwa nini umeondoka bila talaka au bila kuniaga bila nini? Kaambia sawa, sijakuaga, lakini wewe tatizo lako unalijua na ile tatizo litaishiaje, na kwa vile hutaki kunipa mzigo wangu mimi niishi huru ili nifanye mambo mengine, bwana ngoja nifanyaje, nipumzike. Kwa baada ya kukaa miaka 2, juzi ndo nimekuja ili nifuatilie ratiba zangu, niangalie watanisaidiaje. Kwa hiyo sasa ile jana nilivyokuja shuleni kwenye mahafali na nilivyosikia bwana kuna watu hapa wamekuja wanasikiliza watu wenye majukumu ya ndoa, sijui alo ndo nini mimba za utotoni, nikaona bora niende kwanza kwa ushauri zaidi nikawasikiliza wataniambiaje. Kwa hiyo kikubwa kilichonisibu kakaangu ndo hicho.
Kwa hiyo sasa hivi mume wako yuko wapi?
Mume wangu bado yupo hapa hapa kwake, na mimi nilivyotoka zangu mjini nimefika kwa dadangu. Yeye yupo kwake.
Ulivyowashirikisha ndugu zake uliwashirikisha upande wa mume wako?
Niliwashirikisha ndio wajomba zake nishawaambia, mpaka mama yake mzazi anajua. Ila katika upande wa mama yake walishaweka kikao cha siri bila mimi kujua. Ila pointi kubwa ya msingi walisema bwana, hicho kitu sio ugonjwa kusema labda ugonjwa kusababisha mkeo au sijui nini, ila sisi pointi ya msingi huyo mwanamke hatumtaki. Hawa ndugu zake. Kama unataka upone mazingira hayo hapo, umwache huyo mwanamke. Nasikia kwenye kikao hicho hicho wakaulizana wenyewe kwa wenyewe, je, aachwe huyo mwanamke kwa shida gani? Sisi hatumtaki tu. Sijawahi kumtukana, sijawahi kubishana naye, ila kikubwa ambacho mimi nakiona ni mazingira tu yale ya kimaendeleo. Unajua leo mmejenga hichi, ndani mmeweka vile, inaonekana labda wewe mwanamume unamiliki sana. Maana mpaka nilivyokuja kushika hii mimba ya pili aliniambia bwana, kwa hiyo huyo mkeo ndo kaja kuzaa moja kwa moja hapa, ndo kahamia. Wakati ukiangalia mimi nguvu zangu nyingi zinatoka kwangu. Mimi ndo mwenye shamba, mimi ndo mwenye majukumu yote ya pale. Mume wangu mimi ana shamba, ila nilishaamua kuishi naye, nilishaamua kuyafanya maisha. Kwa sababu najua kuna watoto. Mtoto bila mama haendi. Kwa sababu hata hivi nilivyokaa mimi miaka miwili kakaangu nilikuwa nateseka sana nikiwakumbuka wanangu.
Kwa hiyo kauli hizo zinatoka kwa mtu mmoja huko ambaye wewe hakutaki au ni familia nzima?
Familia mzima, kiufupi familia mawifi mpaka wajomba zake. Ila shinikizo kubwa ni mama mzazi, yani mama mkwe wangu mimi, mama alomzaa yeye. Sasa unajua mawifi hawezi wakapata nguvu bila mama, mpaka wajomba hawezi kupata nguvu bila dada yao.
Kwenye ndoa umekaa miaka mingapi na mume wako?
Kwenye ndoa 2014 mpaka sasa hivi nahisi kama miaka 10, sijui 11, sijui 12.
Mpaka sasa hivi ni miaka 10. Ehe, na labda wakati mnaoana, maana miaka 10 ni mingi. Wao walibariki ndoa yenu?
Kubariki walibariki sana kwa sababu alishaoa mwanamke wa kwanza akamwacha kupitia mama yake mzazi, akamwacha mwanamke, akamuoa mwanamke wa pili, akamwacha kupitia mama yake mzazi mpaka watatu. Kwa hiyo nilivyokuja mimi kubembeleza, alikuwa anabembeleza mama yake mzazi kunibembeleza mimi. Pia na mimi nilienda kuolewa kwa sababu ya babangu mzazi. Ehe, baada ya kumwendea baba, bwana mimi mwanao nimempenda sijui ni na nini, kama unavyojua tena wazee wa zamani. Maana mimi kwa babangu ni mtoto wa mwisho, kwa hiyo babangu kidogo umri ulienda. Kwa mimi nikajenga heshima ya baba. Kwa sababu pia nilikuwa na mchumba wangu, lakini nikasema sio kesi, ngoja niende mimi niangalie mazingira yataishije. Lakini nilivyoenda nashukuru, niliishi kwa amani na alijua bwana mimi nimemchukua mtoto mdogo, kwa hiyo niishi naye vipi. Kwa hiyo na mimi nisharidhia tu kwa vile babangu ameridhia, na mimi ngoja nifanyaje? Nikae. Yani kiufupi sikuwa na tamaa kusema eti kwa vile ipo hivi basi mimi nitoke nifanyeje. Hapana, nilishaamua kukaa ili niwalee wanangu.
Kwa hiyo sasa hivi iwapo mume wako ukasikia amepona, amekaa sawa, uko tayari kuendelea naye?
Hapana. Kwa sasa hivi siko tayari kwa sababu kutokana na mazingira ya Uswahili ambao uliopo. Kwa sababu ndani kwetu sisi mambo ya kishirikina kupitia familia yake ndio kitu ambacho kikubwa kilichonifanya mimi kuniua nguvu zote za kufanyaje, za kutoka pale. Yaani kila siku labda utasikia leo kumekuja tu hichi, anakuja mganga anatoa kitu fulani kupitia familia yake. Leo sijui hichi kupitia familia yake, mpaka mimba ya pili, mtoto wa pili huyu. Yaani Mungu mwenyewe ndo alinisimamia. Nikaja kujifungua. Lakini walikuwa hawataki. Kwa hiyo basi nikasema mimi hizi ni pumzi au haya ni maisha au niseme huu ni uhai. Nikisema nicheze nao vibaya, na ukiangalia wao kwenye familia yao, yani ushirikina wamefanya kama ugali. Nisije nikapoteza maisha. Je, nikipoteza maisha wanangu atawalea nani? Sasa hivi niko mbali, lakini wanangu huduma wanazipata. Najua nikiokota vinguo, nikiokota vitu vya shule nafanyaje? Natuma. Japo baba yao anawaambia bwana mama yenu kawakimbia sijui nini, mimi siwezi kuwakimbia wanangu. Watoto kama nilishawabeba tumboni. Tena kwa bahati nzuri nisema ni sio bahati mbaya, watoto wote miezi 10. Sio, unanielewa kakaangu? Kwa hiyo niliwazaa kwa uchungu na mimi ndio nayejua maumivu ya wale watoto. Siwezi kuwakimbia. Na vile nilivyokuwa ni vile nilivyotoka nilikuwa nalia kila siku usiku kwa yani nikiwakumbuka wanangu, kwa sababu walishazoea yale mazingira. Nimeamka asubuhi, nimewaogesha, wamekunywa chai, wanaenda shule, wakisharudi wamenikuta mimi, wanakula chakula, wanarudi tena shule.
Kwa hiyo walishazoea maisha yale pale, lakini sasa hivi sijawaona, maana kawatoa. Vile alivyosikia mimi nimekuja, kawasafirisha na mamangu mzazi wameenda kijijini. Yaani mimi nisiwaone kwa sababu yani yeye anavyomaanisha kwa nini nimetoka, ila mimi nilitoka kutetea mazingira yangu. Kwa hiyo ina maana hata kama ikitokea dharura kusema bwana mimi mzima sasa hivi siwezi kurudi kutokana na familia yake na mambo ya Uswahili.
Na sasa hivi umekaa bila yeye kwa miaka miwili kama ulivyosema kwa Dar es Salaam. Una mpango wa kuolewa na mtu mwingine?
Kwa sasa hivi kakaangu sina mpango wa kuolewa na mtu mwingine kwa sababu naona changamoto nilizokutana nazo ni nyingi sana. Ukiangalia tuna nguvu zetu watoto wa kiume kwa watoto wa kike niseme zinapotea kwenye ndoa. Kwa sababu nilikuwa nacheza michezo napokea milioni 2 na shamba langu la mikorosho tunapata mpaka gunia zetu 5. Tukishapima zile hela mimi namkabidhi mume wangu, tutengeneze mazingira wapi pale tunapoishi, si kama kwangu. Lakini mwisho wa siku nilivyotoka sijapewa kitu chochote. Naamini hata nikikabidhiwa talaka kwenye mgao sitopata ile haki yangu ya msingi, yani sitopata nguvu yangu kama ile nilofanyaje niloiacha pale. Kwa hiyo kwa sasa hivi niseme tu hata nikipata hiyo talaka sina muda wa kuolewa. Hata hivyo ili miaka miwili, laiti kama ingekuwa mwanamke mwingine mwenye papala, kwa sababu kule si mjini. Hata mtu ukimwambia mimi sijaolewa unaweza kufanyaje ukaolewa, lakini sikuwa namficha mtu. Bwana unanipenda ninakupenda mimi, nipo kwenye ndoa. Ah, sawa dada. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi niseme sina ratiba, nitapumzika niangalie kwanza jinsi gani nitakapopambana mimi, mazingira yangu yatakuwaje. Walau nikisimamisha kibanda cha chumba kimoja nikitoka zangu mjini, basi nijue wapi pa kufikia.
Sasa kama una mpango wa kuolewa, kwa nini usimvumilie mume wako mkaishi wote?
Nilishamvumilia miaka 3 na miezi 4 kama ninavyodai. Ila je, mazingira kama haya nani angeyaweza? Kwa sababu ndoa kama ndoa kakaangu ni tendo la ndoa, sio kula. Ina maana mimi tendo la ndoa ningelipata wapi? Na je, yeye angelizika ni mchiti au ni mdharau? Kwa hiyo mimi sikutaka yeye ni mdharau, nionyeshe mapungufu, nionyeshe udhaifu wake aliokuwa nao. Kwa sababu bado nilikuwa nampenda na nilikuwa namthamini na nilikuwa najali mazingira yake, na ndio maana nikwambia nimevumilia kwa miaka 3 na miezi 4. Kwa hiyo ina maana muda mwingine akiona umevaa umependeza, kwa hiyo unaenda wapi mke wangu? Umeona? Yani ile hali mimi ikawa kama inanikosti sasa hivi.
Nikamtafuta Isa Nampali. Kwanza nikataka kujua, je, ni kweli ana tatizo linalosemwa na mkewe?
Huyu binti muoa mnamo tarehe 10 ya mwezi wa pili 2014. Baada ya kumuoa tukaanza maisha yetu, tukazaa mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa pili. Watoto wote ni wa kiume. Baada ya kuendelea kuishi, changamoto zikaanza. Sio changamoto za kuzidi kwamba yani mwanamke mpaka akakuropoka. Ni changamoto za kukaa tu mkaziongea. Ila mtu ukiwa umekusudia jambo, yani umelikusudia jambo kwamba una nia fulani, lazima utekeleze jambo lako. Mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 4 2023, ilikuwa siku ya Alhamisi, sawa na mwezi 15 Ramadhani, ndio aliponitoroka huyu mwanamke. Ila chanzo ndio kama hivi, yani stories zinazokuambia kwamba tulikuwa tunacheza tu mipiano kama kawaida, maisha tu ya kawaida yani. Alafu yuko huru, nilikuwa yani yuko huru kabisa, mimi napita huku. Kazi yangu mimi kufundisha jeshi la akiba, nashirikiana na jeshi la wananchi. Unaona? Basi mwaka 2022 wakati nafundisha mgambo Tandahimba, kwanza alinitumia meseji kama ana kumbukumbu, kama hatosahau. Akaniambia, "Mume wangu unaonaje sasa hivi mimi nikiwa Mama Ibra, wewe ukabaki kama Baba Ibra?" Baadaye akatuma nyingine, "Je, unaonaje hapa nyumbani ukiniandikisha mimi, alafu hao watoto wengine wawe wamiliki kule kiwanja kile cha kule?" Kwa kweli nilijiuliza maswali, sikupata jibu. Baadaye Hii changamoto ya kutokuwa na hizi nini, si unajua nguvu zetu za kiume hizi. Hiyo ni changamoto tu kwa wanaume. Changamoto tu. Kwa kweli ikawa tunaenda huku tunaenda huku. Ni kawaida tu, nikajua tu haya maisha tu ya ndoa, na Mungu anaweza katoa mitihani katika maisha ya ndoa. Baadaye akanambia, bana, mimi naona tuachane. Nikamwambia kuachana sio tatizo, na sio kama umemaliza tatizo. Ndio maana wanasema mfano na kuoa, ukiumwa nitakuuguza, ukifa nitakuzika. Na maana hata kwa mwanamme, sio kwa mwanamke tu. Baadaye zikaanza chokochoko. Wakati sipo, watu tu wanakuambia, kuna bwana, kuna mtu hapa anafika fika, kijana mmoja anafika fika hapa. Yale mimi nikawa siyafuatilii, nikawa unajua maneno ya watu, mwingine anaongea hichi, anaongea hichi. Mimi nikawa navumilia. Basi kawa baadaye tukaanza kufungua, tulifungua mgahawa pale. Maisha tu ya kawaida, tunachopata tunaishi na familia yetu. Mara tunacheza mipeano hiyo, si vikoba hivyo. Mke wangu nimepata hichi, anaenda kufanya hichi. Akapata viela pale kidogo. Nikamwambia mke wangu, haya maisha kuna leo na kesho mimi kufa ukanyanyasika, hebu tununue kiwanja pale. Kabla ya huko nikamwambia mke wangu, akanishauri, mume wangu, unaonaje mimi nikianza kushona? Nikamwambia sio mbaya. Ananiacha hapa, yeye anaenda kushona. Mwezi kule ananiambia 10,000. Maisha yanakuwa magumu, lakini tunapambana, tunalipa mpaka kajua ufundi. Baadaye niko na nyumba nafundisha mgambo kule, akasema mume wangu, unaonaje nikienda Dar es Salaam kwenda kushona niwe fundi vizuri? Nikamwambia sio mbaya. Mimi niliporudi nikamwandaa mke wangu tena, katoka na watoto, mtoto huyo wa mwisho na dada yake mmoja. Yeah. Naam. Hiyo ilikuwa 2022 nadhani. Alienda kukaa miezi 4 hivi. Akashona kule, akarudi. Aliporudi nikajua mke wangu sasa hivi ana fani. Atakaa chini, atafanya hichi. Kwa ile fani sijaiona, hata kama tumelipa, tumefanya hichi. Mara nataka nijifunze nini kuchora maua, mara kufunga bingo. Ikawa mambo mengi mengi tu pale hapo. Kasema changamoto. Basi ikawa tunaishiishi pale. Baadaye changamoto zikaanza sasa. Mara mimi nataka nibaki kwa mama Ibra, wewe ubaki baba Ibra. Vitu ndio hivyo. Basi baada ya hapo tarehe 25 ilikuwa Jumamosi 2023 mwezi wa 3 tulipatwa na msiba. Dr. Mandali alifariki hapa. Yeye alikuwa na mambo ya mpeano, zamu ya mwenzie huko mtaani huko. Basi mimi nimerudi mazishini, nimefika hapa, mke wangu hajarudi, nikajua mambo ya wanawake wako kwenye mpeano. Mpaka saa 11 hajarudi. Nikasema inawezekana anahesabu pesa za mwenzie, mambo ya mpeano hayo. Nikavumilia mpaka aliporudi. Siku ile sikupata chakula toka asubuhi. Basi niliporudi nikamwambia mke wangu mimi sijala. Akaniambia mwambie huyo binti wa kazi huyo akupikie. Nikamwambia unaniambiaje nimwambie mimi yule? Kwa nini usithubutu ukanipikia mimi chakula au kamwambia yeye? Pale ikawa lugha gongana. Basi mimi nimetoka nje kwa kuwa usiku nimekaa huko barazani. Baadaye nikaingia chooni kuoga. Nimerudi ndani kuingia kulala sasa. Nimekuta mke wangu amelala kule mbele ninakolala. Nikamwambia mke wangu basi sogea huko nilale. Akasema we luka tu, mimi nimechoka. Nikamwambia, kuchoka huko kwani kulikuwa na kazi gani huko mpaka unachoka? Basi ikawa nimemshika tu kidogo yani kumsogeza. Kesi kaanzia pale aliporusha mkono, alipokuja kunipiga hapa. Nikajua kama amekusudia au hajakusudia, kwa kuwa nilikuwa na hasira. Pale mimi nikamuonya, nikampiga. Tangu nimuoe kufikia siku hiyo ndio bismillah inampiga. Watu wakaja hapa wengi tu. Basi baadaye Nikamnyang'anya simu. Ile simu kwa hasira niliitosa chooni, kwa sababu kuna namba nilimuuliza, hii namba mbona kwenye simu mara kwa mara vipi? Akasema huyu inabadilishana na mawazo. Yaani mtoto wa kiume, sio ndugu yetu, hana mahusiano mume wala mke. Kijana mmoja anaishi Mwangaza. Mimi nikaondoka hapa na kakaangu tukaenda kule Mwangaza. Tulipofika kule mbele ya babake yule kijana, akamwambia, bwana, nyumbani kwangu kuna changamoto, kikwazo wewe. Kila mara namba zako, hata simu ikipotea mke wangu namba kwa ya kwanza. Blaza, inasikitisha. Kulikuwa na namba yake kabla yangu mimi haipo, baada ya kupata hii simu. Yaani namba ya mshikaji ipo, yangu mimi haipo. Nikajiuliza maswali, hapa kuna tatizo. Tulipofika kule mpaka baba mzazi wa yule akasema, wewe kijana mvumilivu tena una subira. Ingekuwa vijana wengine huyu ameshaumia. Tena yule kijana anathubutu anakuja hapa. Na watu wananiambia sijui anapikiwa, sijui watu, lakini mimi sijashuhudia hilo. Lakini lisemwalo lipo. Basi tukaendelea kuishi. Ilipofika tarehe 6 ya mwezi wa 4 sawa na mwezi 15 Ramadhani 2023, siku ya Alhamisi, mke wangu akawa anafua pale, akasema, nikamweza tuwai shamba kuvuna mahindi, akasema mimi nataka niwahi mgawani pale, wewe kavune. Tena akatoa shilingi 5,000 akanipa nifuatane na mtu wa kuvuna anisaidie. Akasema tuazime pikipiki. Sawa. Blaza, nimeenda shamba, nimefanya kazi ile. Niliporudi kweli nimekuta nguo zimeanikwa, nikajua mke wangu yuko mgawani. Kumbe mke wangu hayupo. Inawezekana ameondoka by saa 2 au saa 3 kwa ile siku ya Alhamisi. Hiyo ndio sikumuona tena hadi leo hii unaniuliza. Alipofika kule Dar es Salaam, blaza, nilipatwa na mshtuko sana. Ikawa yani hapa mimi nimenenepa unavyoniona. Nikawa nimeisha, nika mke wangu, angalia tuna watoto. Ikawa nazungumza naye kwenye simu mpaka nikakubaliana naye, nikatuma nauli arudi Dar es Salaam. Lakini wapi? Na kule alifikia kwa kaka yake wa mama mmoja. Nikampigia simu, blaza, unajua maisha ya ndoa, wewe si umeoa blaza, shida nini? Mwambie arudi. Sasa wewe mbembeleze tu atarudi. Wewe amefikia kwako, kwa nini usithubutu kumwambia rudi kwenye ndoa? Mtihani. Basi baadaye nikawa nazungumza naye. Baadaye akanitumia meseji ambayo blaza akaniambia, sasa hivi mama yako mzazi umzalie mtoto. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Da, Shakila amefikia kuniambia hivyo mimi ni mamangu mzazi. Blaza, inauma. Inauma sana. Baadaye nikakaa ikawa nimeenda kufundisha mgambo Mikunda. Nikaondoka na kijana wangu. Ametoka hapa yule kijana wangu ana miaka 3 na miezi 6, wa mwisho huyo. Miaka 3 na miezi 6. Akaniachia hapa. Akawa ananiambia tu kama watoto umewashindwa niambie niwafuate. Nikamwambia issue sio kuwafuata watoto, na mimi sijawashindwa. Mimi damu yangu. Basi nikajua haya maneno aliyotukana inawezekana ibilisi amempitia, hebu kwanza. Nikakaa kimya. Baadaye mwaka jana pale pale mwishoni mwa mwaka akawa ananipigia pigia na mimi nampigia. Siku moja ikawa dogo anaumwa, huyo mdogo. Mimi nikampigia pale, mke wangu dogo anaumwa bwana. Kweli akanitumia hela fulani, basi fanya vipimo. Nikawa nazungumza naye, rudi bwana, si unajua mtoto. Sema sasa hivi mimi nikirudi huko sina cha kufanya, ngoja nivute vute muda. Basi baadaye ilikuwa mwaka huu Mwaka huu mwanzoni mwa miezi masika yanaanza, sio mwezi wa pili kama sahau. Kakake akaja huko. Alibeba vinguo nguo. Tena alinikuta niko na malaria naumwa. Nguo zimefika kwa mama mzazi wake yeye. Akanipigia simu, mzigo umefika? Nikamwambia kama umefika itakuwa huyo uliomtuma kama ana haraka sana aje nyumbani maana naumwa. Blaza vikashuka tena. We mama yako hivi na hivi, akatukana. Nimekwambia mama yako mzazi. Nikamwambia mke wangu ili swala amelidhamiria kumtusi mama, kwa nini simtukane mwenyewe? Blaza, nikirudisha story nyuma, kabla wakati nimempeleka Dar es Salaam, mama akaanza kuumwa, mama ngumkwe alikuwa anatoka usaha masikioni, ikawa asikii. Blaza, nikawa natoka hapa mimi asubuhi, nikitoka msikitini naenda kwa mama yule, namchukua kitambaa namfuta usaha, najua kwamba huyu mama wa mwenzangu hiyo yuko da. Mpaka mwenyewe anapiga simu kwa wenzie kwamba mume wangu mimi namshukuru, anamheshimu mama. Kwa hiyo haya yote amesahau. Kwa alipotoka mimi nikawa nashirikiana na mamake mzazi kulea wale watoto. Ikawa naambia bwana fanya uowe, unampa shida mamangu mzazi, wakati mama yeye mwenyewe yani hampendi mama yake, sio mimi. Na mama yule ananiambia wewe usipofika hapa itakuwa umenitenga mimi. Mimi namtegemea nani wakati wale watoto wamenisaliti? Kwa nini una makosa gani? Basi ikawa ikafikia stage sasa yale matusi nikaona bora mama mzazi wake akanishauri badilisha line. Lakini yale matusi meseji zote nikampelekea mama yake mzazi na wajomba zake. Tena alipigiwa simu siku moja, shida nini mpaka unatukana hivi? Shida nini? Hapo we maskini una nini? Hivi nina uwezo wa kukufanya chochote. Ana uwezo wa kunifanya chochote. Nikamwambia kama ninachokuomba mimi bora usinifanye ndondocha wala nani, bora tu uniue. Lakini hilo sikuwahi kumtamkia akalile, ila kichwa changu nilikuwa nasema tu huyu bora aniue. Blaza, ilifika stage mimi ninywe sumu kutokana na mateso niliyokayapata. Lakini nikavumilia, nikavumilia, nikavumilia. Yani ikawa ile hali imekaa sawa sawa, hata kama haijakaa sawa vizuri. Si unanielewa blaza? Kwa hiyo akaniambia neno la mwisho kwamba wewe mama yako amekuua kiume kuniona mimi na faidi. Yaani mamangu mzazi wangu mimi ameniua kiume kumuona mke wangu anafaidi. Hayo maneno mazuri kweli? Kwa nini asinitusi mimi mwenyewe? Na zile meseji akatuma kwa mawifi zake. Bora angenitumia mimi ningekoma bila kumwambia mama. Je, watoto wa kike watashindwa kumwambia mama mzazi? Na hata leo hii tukimwita mama mzazi wake yeye, hapa ninapokuambia mama mzazi wake yeye hayupo. Na wale watoto amesema mimi huyo si amekuja juzi kutoka Dar es Salaam tarehe 20 ngapi? Tarehe 29 ili awai mafali ya mtoto wa dada yake. Ila bin kubwa atasema mimi bana yule mtu namuogopa, ngoja nitoke. Akitoka na mimi naingia mji huu. Sikufichi blaza. Mama yake mzazi wake yeye. Kama kuna ninachodanganya, Mwenyezi Mungu mimi anishushie ugonjwa wowote anaojua, Allah ndio kila kitu. Kwa hiyo sijathubutu kuwahi kumpiga, lakini nilimpiga kutokana na ule upumbavu. Na sio kumpiga, nilimuonya kama mke wangu. Si unanielewa vizuri? Ikawa nimetoka mimi nimeenda BAKWATA, nimewekwa shahidi. Polisi nilienda, wakanielekeza niende sehemu fulani hivi, nikaweke ushahidi. Hata hivyo kuna mtu alinipigia wa mahakamani. Aliniambia mke wako amenipigia simu, anataka sijui talaka. Nikamwambia talaka lazima uende BAKWATA, uitwe wewe na mmeo, wakuulizeni sababu ni nini, akuhudumia au shida ni nini. Lakini mimi ninachojua ni tamaa. Tamaa. Kwa hiyo blaza, ukiniuliza kama amekuja kulalamika, kwa hiyo hapo utajua nani mwenye tatizo. Na mimi hata sasa hivi namuogopa. Sababu kutokana na kauli zake kwamba ana uwezo kunifanya chochote. Sasa je, chochote hiko sijui. Na sijui kama niko salama yani kutokana na Maneno yake makali. Na matusi yake, anajiamini. Kwa hiyo mimi nimekuwa mpole, ila mimi naweka tu ushahidi serikalini. Sikufichi.
Sasa bado unamhitaji kama mkeo?
Kwa nini wewe alikwambiaje?
Yeye aliniambia anadai talaka kwako, wewe hutaki kumpa talaka.
Hajaja kudai talaka. Unajua talaka huwezi kukurupuka tu kakaa huko kwamba nipe talaka. Sawa? Yaani yule talaka yake alisema tu maneno kama hayo kwamba unaonaje? Kwamba wewe ukibaki kama Baba Ibra, mimi nikawa Mama Ibra. Ndio nikajua huyu hayuko tayari kuwa na mimi. Si unanielewa vizuri? Mke wangu mimi alikuwa huru. Namwacha huru hapa, mimi nakaa tu miezi 6 sijui 7. Wale wanajeshi na wananichukua hapa, twende tukashirikiane kufundisha mgambo. Basi natoka nao, yani nilikuwa kama wananipa riziki. Umeona bana? Tukawa alipotoka tulilima hapa. Tulibatika tukapanda njugu kilo 10, shamba la muhogo, vile vitu amevuna dada yake, hata kimoja kwamba nikampe yule mtoto, wale watoto walioacha, hata kwamba njugu zile wachemshe wao wanakula. Muhogo ule kama amevuna sijui, anajua yeye na maisha yake. Ila mama ya mzazi akamwambia acha, kama riziki yako ipo ipo tu. Mimi sina ubaya na yeye. Wala sina nia eti kwamba eti nimfanye hivi. Najua hizi ndio changamoto. Changamoto zikikupitia sisi wanaume kawaida. Hata Mtume alihama Maka kwenda Madina, changamoto za wanadamu. Lakini changamoto hii sikujua kama mke wangu niliyomwamini tumekaa miaka 10 akathubutu akanifanyia hivi. Nilimwamini na kweli nilimpenda sana. Lakini ule upendo sasa hivi blaza hautakuwepo. Utamwamini vipi tena mtu uliomwamini? Sina amani, nikadhalilika. Huu mji hata popote utapouliza ukisema hivi mwanamume gani aliyotorokwa na mumewe na mkewe, lazima kila mtu atakwambia kwamba Mkwenda. Kila utamuuliza, na hata mama mzazi angekuwepo au wajomba zake, haya maneno angezungumza.
Unawasiliana nao ndugu zake?
Ndugu zake mimi nawasiliana na hata mama yake mzazi akiumwa lazima niende, kila siku nawasiliana naye. Na hata nikimpigia hapa, nikichukua simu nikimpigia sasa hivi, hata wewe utaongea naye.
Yeye anasema wazazi wako hawampendi yeye, ni kweli?
Mamangu mimi anaishi Mtwara, mama mzazi. Baba mzazi anaishi Dar es Salaam. Bahati nzuri Mungu amemjali, amejenga kule kule Dar es Salaam. Mama yuko na mume mwingine wamejenga hapo Mtwara. Kwa hiyo mama kama kuja huku inakuwa tu kama si unajua anakuja mara moja, kuna mashamba. Na anapokuja afikie hapa, anafikia kwa babake mzazi. Anaishi kule, kama kuja kutusalimia kawaida tu. Sasa ampendi kivipi labda? Anamfanyaje? Maana tumemcheza mtoto wa kwanza, sherehe imefanyika, mama amekuja, mama yake amekuja, wamekutana hapa kama familia. Dada zangu mimi wamekuja, ndugu zake wamekuja hapa hapa, tumesherehekea, sherehe ikapita. Kwa hiyo ampendi kivipi labda?
Sawa, labda tumalizie sasa msimamo wako sasa upi juu ya hili tatizo la.
Msimamo wangu ninao. Na ujue mimi mwenye nafsi yangu moyoni. Sababu imekuwa kama si amenikomoa, ni amenikomoa. Kama ataniendea kwa waganga yeye sawa, lakini mimi msimamo wangu upo tu. Mimi namuombea tu maisha mema, hata leo akitaka kuolewa aolewe tu. Hata akitaka kuolewa. Ila talaka hiyo silazimishi kuandika. Angekuwa anajua thamani ya talaka, angekuwa anajua thamani ya talaka, asingetoka bila talaka, asingenitoroka ikawa nateseka. Miaka 2 sio haba. Nimevumilia, si mauaji. Blaza, si mauaji hayo. Nimeishi na watoto, mmoja na miaka 8, mmoja na miaka 3 na miezi 6. Lakini wote napambana nao, wanaenda shule, wakirudi shule wanaenda tuition na wanakula. Binti wa Kitanzania, watoto hawabwage hivyo. Kisa talaka? Au kulikuwa na mambo yake mengine? Hebu mnishauri hapo vijana wenzangu, wanaume wenzangu. Kikwazo hapo kiko wapi?
Kwa hiyo talaka kama ipo ipo, sio ya kunituma mtu. Na hata tukienda BAKWATA, BAKWATA walazimishi kuandika talaka. Wanakusikiliza kama hivi. Yeye inabidi angekuwa mpole, angejishusha, lakini yeye anajifanya yuko juu. Unabidi ujishushe, lakini ujishushe mwanamume. Unajua wanaume tuko hivi, tunaweza tukafanyiwa makosa na wake zetu lakini tukaomba msamaha sisi. Siku moja blaza, inasikitika, nilipikiwa chakula na mke wangu akaniwekea hapa nyuma hapa, akafungua mlango wa mbele akaenda kulala Tandahimba mjini. Bai saa 2 nakula chakula hapa. Mke wangu yuko ndani, hayupo, ananipigia simu, niko Tandahimba, sijisikii kulala hapo. Wallahi wa billahi thumma tallahi. Nikasema sasa nikienda kumsimulia mtu tu mwenzangu basi namdhalilisha au najidhalilisha niliofanyiwa mimi. Lakini nikavumilia. Lakini mimi nimemgusa tu kidogo hii. Amesema nampiga piga. Blaza, mimi sina, ningekuwa na tabia hiyo hata huu mji ungeusikia yoyote ungesema kwamba Mkwenda anapiga wanawake. Sina tabia, ila nilimuonya kwa hasira. Haya kuvumilia wewe. Unapikiwa chakula na mkeo wa ndoa, umemwoa kisheria. Anakupikia chakula, anafungua mlango wa mbele, anachukua bodaboda, anaenda kulala Tandahimba. Hayo maisha ya ndoa. Anaiheshimu ndoa, anamwogopa Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba blaza. Haya ninayoongea, naomba tu, namuomba Mwenyezi Mungu yatokee tu kwangu mimi, mwanamume mimi, yasitokee kwa mwingine. Yanaua, yanaua. Yanaua. Blaza yanaua. Blaza yanaua. Ni mtihani sana blaza, yanaua. Haya mauaji blaza. We mtoto wa miaka 3 na miezi 6 na mteni vipi mimi? Natafutaje mimi? Haya kule Dar es Salaam unaenda tu, anakaa kwa nani? Atatafuta vipi riziki yule? Wanangu sikudhalilika. Ikafikia stage kwamba awatoroshe watoto. Ikawa mimi napambana nao brother, sitaki atoroke mwanangu hapa, hii damu yangu. Ye bora angekaa bana, baba watoto tufanye hivi, unaonaje likizo endapo amejishusha? Watoto naishi nao huku, muda kufunguliwa shule nakuja, wanakuja huko wanaishi. Bora hapo kidogo ningesema haina shida. Lakini wanangu mimi wanaumwa pale, wanangu wamenizoea, mimi hapa niishi peke yangu bila watoto. Nimeshawazoea sasa hivi wanangu. Tena hilo la kuchukua wanangu kwamba watoroshe, yani hilo ndio tutakorofishana kabisa, sitaki. Bora atafute namna nyingine. Atafute namna nyingine bana, watoto tunawaelewa vipi, sio kuwatoa hapa. Dar es Salaam kuna changamoto zake. Dar es Salaam kuna tabia ya kuibwa watoto. Umeona? Hata watabaki na nani watoto wangu mimi? Wakati watoto sasa hivi wanasoma. Kama sio kuwatelekeza watoto. Haya manyanyaso.
Ni katika kujua sababu zinazoweza kupelekea ukosefu wa nguvu za kiume. Majibu ni haya kutoka kwa Dr. Rashid Liputa, daktari wa zahanati ya Busa Mtwara.
Sababu mojawapo ni kwamba sababu zimegawanyika kwenye makundi tofauti tofauti kulingana na hali inavyokwenda. Mojawapo ya sababu ni kwamba kunakuwa na system ya mfumo wa damu tunaita circulatory system. Kwa sababu uume ili usimame unahitaji damu ya kutosha kwenye mishipa ya uume. Sasa kama mfumo wa damu, mzunguko wako wa damu kwenye mwili hauko sawasawa, hii inaweza kusababisha hicho kitendo kwamba mtu akakosa, hiyo inaitwa nguvu ya kiume, yaani penile dysfunction, erectile dysfunction, hiyo mojawapo. Lakini pia swala lingine ni kwamba kuna kwenye mwili kuna system inaitwa endocrine system, au Kiswahili tunaweza kusema matezi. Kwenye matezi kunatoa vichocheo, yani homoni fulani ambayo ipo inaitwa testosterone. Testosterone ni homoni ambayo inatoka kwenye hizi endocrine, yani haya matezi, ambayo kazi yake inafanya kazi kwenye mishipa inayopeleka damu kwenye uume, yani kuifungua ili damu iende kwa kutosha kwenye uume na uume usimame. Sasa kama kukiwa na tatizo la upungufu wa hii homoni, yaani kichocheo hiki cha endocrine, Testosterone, basi mtu ataweza kupata tatizo hilo, kwa sababu ile ufunguaji wa mshipa wa damu unaenda kwenye uume utakuwa haupo. Kwa hiyo damu aidha itakuwa haiendi au inaweza kwenda kidogo. Kwa mfano unavyopata mfereji wa maji, mtaro ukiwa umejaa takataka, upitaji wa maji pale utakuwa sio nzuri, lakini ukisafishwa ukafunguka, maji yataflow vizuri. Kwa hiyo ndio kazi ya hiyo testosterone hormone, inafungua mishipa ya kwenda kwenye uume. Kwa hiyo damu inapita vizuri kwenda kwenye uume, kwa hiyo uume unapata kusimama. Lakini hivyo hivyo kuna sababu nyingine kwamba kwenye huo mishipa hiyo ya uume inayokwenda kwenye uume ili usimame, kunakuwa na kitu kunaitwa valve, yaani kama kizuizi kwamba damu, kwa mfano hata kule Uswahilini kukiwa na bwawa, watoto au watu wazima wanaweza kutega samaki, wanaweza wakatengeneza beria, yani wanaweka udongo, wanatoa maji ili yasije huko. Sasa pale kuna ile valve zinakuwepo kwenye ile mishipa, kwa maana damu ikishaingia kwenye mishipa ya uume ili isitoke, inafunga pale ili kuendelea uume kuweka uwe umesimama vizuri ili ufanye tendo lako. Lakini kama zile valve zinapata tatizo, zinapata matatizo, hazifanyi kazi yake vizuri, kwa hiyo damu inaweza kuja kwa wakati ukakuta uume umesimama, lakini wakati mwingine unaweza kukuta mtu yuko kwenye tendo inarudi kabisa, uume unashuka, kwa maana damu sasa haiko kule, haijakuwa maintained kwenye kule. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ambazo zinaweza kupelekea mtu kuto kupata tatizo hilo la nguvu za kiume. Lakini isitoshe hicho kitu pia kuna sababu zingine nyingi sana, tunasema vichocheo ambavyo vinaweza vikapelekea hilo swala la kupatikana, kwa sababu tunasema kuna hata barabara, kuna barabara kuu alafu kuna barabara za pembeni. Kwa hiyo maana barabara kuu ni hizi nilizozizungumza, sababu kuu kwamba circulatory system, mzunguko wa damu, nerves zikiharibika, kwa mfano kwenye ubongo, uti wa mgongo, kule kuna nerves ambazo zinakuambia sasa wakati mwingine umeukanyaga moto, toa. Kwa hiyo hata hiyo system zile kama zina shida, kwa hiyo unaweza kupata shida pia ya kwenye masuala ya nguvu za kiume. Hilo lingine. Lakini tunasema kwenye barabara kuu kuna barabara za pembeni. Kuna vitu vingine tunaita sisi ni risk factor au vichocheo vingine vinaweza kusababisha upungufu wa nguvu za kiume, au hiyo tunaita upungufu wa nguvu ni kwamba magonjwa mbalimbali. Magonjwa mbalimbali, kwa mfano mtu mwenye kisukari anaweza kupata hiyo shida, pressure ya juu, tunaita high blood pressure, inaweza kushinikizo la damu la juu, inaweza kupata shida. Ukiwa na mafuta mengi mwilini, unaita cholesterol au rehemu Kiswahili, inaweza ikasababisha hilo tatizo. Alafu pia ukiwa na yani tunasema chronic kidney damage, yani uharibifu wa kibofu kwa muda mrefu, nayo inaweza kusababisha hilo tatizo. Alafu kuna tatizo lingine linaitwa kitaalamu arteriosclerosis. Yani arteriosclerosis ni kwamba yani ile nevu, mishipa ya damu ile inakuwa kama imekakamaa hivi, kwa maana kwamba inafikia hatua sasa yani kama imekakamaa fulani hivi. Kwa hiyo hiyo inaweza kusababisha pia hiyo, na kama nilivyosema nyingine hiyo testosterone ikiwa chini, wakati mwingine hata pressure ikiwa juu, mtu akapata stroke ile wanaita kiharusi, inaweza kusababisha pia. Na pia magonjwa kama kifafa pia inaweza kusababisha, kwa sababu kifafa inakwenda na mishipa ya damu, ubongo, na ni kama nilivyosema huko kwingine
Je, kuna uwezekano wa mume huyu kurejesha nguvu zake za kiume? Daktari anaendelea kueleza.
inatibika. Ukienda kwenye hospitali za kutolea huduma za afya kukutana na mtaalamu, utampa maelezo yake, atakuhoji, atajua huyu tatizo lake linaweza kuwa ni 1, 2, 3.
Nikamtafuta shehe wa kata ya Shangani manispaa ya Mtwara Mikindani, Ustadh Jafari Atiki, kutaka kujua sababu zinazopelekea kutolewa kwa talaka kwenye changamoto za aina hii.
Kwa mfano, ikatokea kwa mwanamke amepatwa na homa ambayo anashindwa kufanya kutimiza wajibu wa kindoa. Yani kwa mfano kufanya tendo la ndoa, mumewe anashindwa kumwingilia, basi sheria iko wazi, mwanaume anaruhusiwa kuongeza mke wa pili ili maisha mengine yaendelee. Lakini kibao kikigeuka kikaja kwa mwanaume, mwanaume akapoteza nguvu za kiume ghafla, pale kuna option mbili. Option ya kwanza, kama mwanamke atajiamini, ataweza kujilinda na kujitunza bila kuchepuka, bila kufanya zinaa, basi ile ndoa itaendelea. Na akiona kwa mimi maisha haya kuishi na mwanaume ambaye hawezi kunitimizia mahitaji muhimu, basi mwanamke huyu anaruhusiwa kupewa talaka ili apate mwanaume mwingine atakayeweza kumtatulia matatizo yake. Kwa muktadha huo niseme kwamba ikitokea sasa mwanaume amepatwa na tatizo hili na mwanamke ikawa anajijua kwamba mimi sitaweza kuhimili mikiki mikiki ya kukaa na mwanaume ambaye hawezi kunipa mahitaji yangu, huyu mwanamke amepewa kibali aachwe, na wanaume wasio wagumu. Ila ugumu wakati mwingine inaweza kutokea kwamba labda kwa sababu watu wamezoeana na kadhalika na kadhalika, lakini sasa kitendo cha kuendelea kukaa naye bila kumpa talaka unaweza kumsababishia ayafanye machafu mengi.
Je, Hidaya akipeleka swala hili mahakamani, kipi kitazingatiwa kisheria? Nikafanikiwa kuzungumza na wakili wa kujitegemea Mary na Mangi.
Kuna sababu ambazo mahakama kisheria inaweza ikaziangalia kwa nia ya kuangalia, ya kuona kabisa kwamba hii ndoa labda haiwezi kurekebishika tena. Na sababu ya ugonjwa hiyo sio sababu, kwamba ingekuwa ni alikuwa na tatizo hilo la kuwa incapacitated kabla ya kufunga ndoa na alimficha mwenzi wake, basi hiyo ingekuwa ni sababu ya kujitosheleza kabisa mahakama ambayo ingeiona ya kuvunja ndoa. Lakini sasa hii ni changamoto ya kiafya. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria na vile vigezo ambavyo mahakama inaviangalia kwa ajili ya kuvunja ndoa, basi hilo swala la kukosa nguvu za kiume haliko kama sababu ambayo inajitosheleza. Lakini kwa namna ya mgogoro pia ambao ulivyonieleza ni kwamba wanandoa hawa sasa, kutokana na hiyo changamoto ya mume aliyokuwa nayo, inapelekea sasa mume anakuwa insecure, anakosa ile kujiamini, ambaye kwa namna moja au nyingine sasa inampelekea mkewe na yeye kushindwa kufanya yale majukumu yake ya kila siku, kwa sababu kule kujiamini, kutokujiamini kwake kwamba kunampelekea mwanamke anashindwa kukaa katika nafasi yake kama mwanamke. Kwa hiyo hata kama akitoka mume sasa kuna zile, kwa sababu yeye hajiamini kutokana na changamoto ya kiafya alionayo, anahisi labda mume wake, mke wake atakuwa na mwanaume mwingine. Na kwa namna ambavyo ulivyonielezea kwamba hao wanandoa sasa wametengana kwa zaidi ya miaka 2 kutokana na changamoto alionayo ya kiafya alionayo mume. Hii separation ya over 2 years, mahakama pia inaweza ikaiangalia kama sababu ya kwanza au sababu kuu ya kuona hiyo ndoa imevunjika kiasi cha kuto kurekebishika.
Ustadh Hassan Mpwago ni miongoni mwa wazee walioishi kwenye ndoa kwa miaka mingi, ambapo hadi sasa ndoa yake inaishi, lakini amewahi kuwa kwenye baraza la usuluhishi huko BAKWATA. Nikataka kujua tatizo lililomkuta Isa Nampali ni la kawaida kwenye ndoa.
Kwanza huo ni ugonjwa kwa mwanamume, huo ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine wote. Na nichukue historia kwa mujibu wa uwepo wangu katika uongozi. Watu wengi inawatokea. Lakini inapotokea kwanza mwenyewe unajificha kwanza kabla hujamwambia mke wako, na unatafuta suluhisho kabla hata hujakwenda, mke wako anapata mshangao. Mume wangu siku hizi ana buktala ikoje mume wangu? Lakini kiungwana unalazimika, lazima umwambie mke wako, bwana wewe, mimi nadhani na tatizo. Na yeye tatizo anaweza akaliona kwa Kwa sababu ni maneno ya kidini, lazima tuongee ukweli, kwa sababu mwanamume rijali haifichiki. Mke wako atakuona tu kwamba ni rijali, na ukipata ugonjwa ataona pia sasa hivi mume wangu ni mgonjwa. Kwa hiyo utamwambia tu kweli, bwana, mimi na tatizo hili. Watu wengine hata mwanamke anakusaidia kutafuta tiba. Kweli kuna wakati inatafuta tiba ikawezekana. Wakati mwingine kuna magonjwa ya mishipa. Sisi kwetu kama pwani huku kuna magonjwa yanaitwa mishipa, wakati unapata mshipa misuli na nini kakamaa, lakini hatimaye unapata tiba. Au unakwenda hospitali unashauriwa kilichopo, wakati mwingine unapata tiba. Lakini ikithibitika kwamba tiba haipo, basi ndo hapo. Na kwa sababu mwanamke anakuwa mzima, unafanyaje? Mwenzi wako mzima, wewe mgonjwa, unafanyaje? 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 Lazima utafute maamuzi. Na kwa sababu ile ni sehemu ya maisha, wewe kuwa na uume ulio bora ni sehemu ya maisha kupatafuta mwanamke, na mwanamke alio bora ni sehemu ya maisha kutafuta mwanamume. Sasa vinginevyo msipofanya usuluhishi kutatokea hatari, kwa sababu hata kama ikawa wewe uume ufanye kazi, lakini kumwona mke wako pale ana mahusiano na mtu mwingine, hamwezi kupata salama.
Nini kifanyike hapa kuhakikisha mambo yanakuwa sawa? Mdau, unaweza kutoa maoni yako.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.